RJ, unanipata vizuri?
Nakupata, my brother, how are you?
Fine, fine, fine. Karibu sana kwenye show. This is Fine FM from Kigali, Rwanda. Unajisikiaje?
Urakoze, urakoze my brother, urakoze cyane, nashukuru, asante sana.
Okay. Kwa sasa naweza kusema tayari umeshakuwa mwenyeji.
It's my second language right now.
Oh yeah, safi sana. Mara nyingi waga tunajiulizaga tu, tukitembelea baadhi ya peji zako, sometimes waga unafanya caption kwa lugha ya Kinyarwanda, alafu tukawa tunajiuliza hivi hiki Kinyarwanda RJ ndo anajiandikia ama kuna mtu labda anamsaidia?
Oh, mimi kwa sababu napenda lugha ya Kinyarwanda, kwa hiyo na I'm fighting for it. Najifunza, naangalia Google, nauliza watu, kwa hiyo I do a lot. I'm researching a lot. Yes.
Okay. Very nice, very nice. Kwa sasa tayari tunakuchukulia kama ndugu yetu Mnyarwanda ya.
Ndio.
Na tuseme kwanza asante kwa support ambayo unaonyesha juu ya hii industry ya Rwanda ama ya nyumbani kiujumla. Siku zilizopita ulimhost Bruce Melodie Tanzania na ukamsaidia, yani ukamfanyia media tour. Hii ilikuwaje? Kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa hatukizoei kukiona kwa wasanii wengine.
Bruce amekuwa ni rafiki, amekuwa ni familia. Vivyo hivyo kama ilivyokuwa kwa The Ben, kama ilivyokuwa kwa Meddy. Yes, na wasanii wengi wengine ambao pia ni marafiki kama vile Andy, Bumuntu, so many more. Lakini uki reach out to me na mimi nita reach out to you. Kwa hiyo mimi sina shida. Kwa hiyo ikitokea msanii yote ame reach out nimsaidie, basi namsaidia. Yes, kwa sababu tayari mimi ni industry. Yaani mimi ni wa Dar es Salaam, Tanzania, ni mkubwa na nafahamika na watu wengi kwenye industry ya muziki.
Okay. Haya mapenzi ambayo unayaonyesha kwa hii industry ya game ya Rwanda kiujumla anatokana na nini, RJ?
Mimi napenda mziki, napenda sanaa. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya nakuwa nafanya kwa burudani, yani nafanya kwa mapenzi ya burudani.
Huu mwaka pia tutegemee kukuona ukirudia Rwanda.
Rwanda mimi is my second home, kwa hiyo kuniona Rwanda mimi ni muda wowote. Muda wowote ikitokea biashara imepatikana, I can come even today. Ikitokea haijapatikana biashara, nimekuja kutembea. Rwanda ni tena ni just 1 hour flight, I guess.
Okay, nice. Wanyarwanda wengi walikuwa wanajiuliza juu ya hii ngoma Pom Pom, Bruce Melodie na Diamond Platnumz kakaako. Tulikuwa tukifuatilia page za Diamond Platnumz lakini hatujaona ile power ya kuposti labda maybe challenge ya hii ngoma na nini, na wakawa wanajiuliza hii imetokana nini? Imetokana labda na mkataba unavyosema, ama kuna labda sababu zingine ziko behind maybe, kwa sababu hatujaona ile power ya kuipush kama vile Y ya Diamond na The Ben ilivyokuwa before.
Kwamba mimi naweza nikaweka wazi. Watu wanakosea sana wanavyosema hivyo. Wanakosea sana kwa sababu Diamond he been posting back to back. Hata sasa hivi ikitokea umeangalia kwenye Diamond Instagram story, lazima utakuta ameposti Pom Pom. Diamond picha yake ameposti ya kwanza ameweka nyimbo ya Pom Pom juu. But Diamond hajaambiwa na mtu yoyote afanye nini? Afanye posting ya Pom Pom. He been posting back to back, back to back.
Okay.
Sasa sijui wao wanasema from where. Me, I don't get it. I don't really get it. Wewe unazungumzia kwenye main feed.
Kwenye main feed ndio.
Main feed aliposti picha yake ambayo nyuma ina background ya Pom Pom, right?
Ndio. Yaani hapo ndo tulikuwa tuna hilo swali kabisa, kwa sababu hatujaona yani kwenye main reels.
Yes. Sasa kwenye main feed, kwenye main feed hata yeye mwenyewe hajaposti nyimbo yake ya nani, ya Sasampa. Main feed wasanii wengi wanakuwa wana vitu vyao wanavyotaka kuposti. Kuna wengine wanapenda kuposti picha, kuna wengine wanapenda kuposti private jet. You understand what I'm saying?
Okay.
Tukiongea kibinadamu, the support you've been showing, that's a lot, man.
Okay.
Hajaposti kitu chake chochote zaidi ya kuposti pompom asubuhi, mchana, jioni. We should see that.
Okay. Na ulifanya mpango wa kuwakutanisha katika zile siku za mwisho mwisho kabla hamjaenda huko Zanzibar, kitu ambacho tulikipokea kwa njia positive kabisa, na wasanii wanajiuliza hivi ili Romy Jons wa kuapproach wasaidie wapate hiyo media tour, itawagharimu kiasi gani, ama mnazungumza vipi ili uweze kuwasaidia kama ulivyomsaidia Bruce Melodie?
Wa reach out, wakikutafuta wewe, wanaweza wakanipata mimi, na wakishanipata mimi tutajua how we gonna do that. Tuta plan tu kama media inakuwa iko free tunaweza tukapata vizuri zaidi. Kama inakuwa ipo tight pia anaweza akaambiwa aje after one week, after a month, you understand?
Okay. Okay, very nice.
Lakini ni plans tu ambazo kuongea na medias and all that.
Okay, very nice. Kwa mtazamo wako Romy Jons, unaona game yetu imesimama kwenye level gani?
Unaongelea ya Rwanda au unaongelea East Africa in general?
Of course ya Rwanda ukilinganisha katika hili soko la East Africa, unatuonaje labda?
Mimi game ya Rwanda nitachoweza kusema, hiyo inakuwa ni general kwa wote ambao umeona kama Nigerians walikuwa wanatoka Nigeria wanaenda UK, wanaenda US kuinvest, you understand?
Ndio. Ndio.
Anachofanya Bruce kutoka Rwanda kwenda Nigeria kwenda Kenya kuja Tanzania, ana invest muziki wake, ana invest kazi yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu ambao hawajawahi kumjua Tanzania watamjua akija kufanya media tour.
Ndio.
Kwa hiyo wasanii wengine ni washauri wafanye hivyo, kwa sababu hiyo ni aina ya kutangaza biashara yao. That's how to market their business.
Ndio kabisa. Kwa mtazamo wako, unaona tulichelewa kwa approach game ya Tanzania ama ndio ulikuwa wakati sahihi kwa kuapproach ili tuweze kufika level hizo za juu kama industry ya Rwanda?
Kila kitu kina wakati sahihi.
Ndio.
Hii inaweza kuwa ndio ikawa wakati sahihi, na sisi ni familia, kwa hiyo tukiwa pamoja tukashikamana tunaweza tukafika mbali.
Ndio.
Alafu niwapongeze Rwandese. Rwandese wana vipaji sana. Yo man, Rwandese guys man can sing my brother.
Wow.
Hawa jamaa wanaweza kuimba vizuri sana, na ndio maana miziki yao inafika kwetu.
Wow, thank you sana.
Yaani miziki lazima, mtu yote mwenye kipaji ujue lazima kipaji kionekane. Tumeanza kumsikia Meddy, tukamsikia The Ben, sasa hivi tunamsikia Bruce. Yo, these guys can sing my brother.
Wow, amazing. Tutegemee labda
Kwa hiyo we need to see more than that. We need to see more than that. Kwa hiyo tunahitaji watu wengi waliokuwa huko, tunahitaji kuwasikia pia other artists and all that.
kabisa. Tutegemee labda ingine project ya kwako kama vile unavyofanya kwa wasanii wengine wengine, labda ikiwemo wasanii pia wa Wanyarwanda.
Yes, mwaka huu nataka nifanye tena hivyo back to back kama nilivyofanya mwanzo. Yeah, pia yes, I don't want to talk much but there's more coming.
Okay. Kwa kumalizia kabisa, siwezi kukuachilia bila kuzungumzia movie ambayo unaifanya kwa sababu wewe ni DJ pia mwanamuziki pia vile vile ni actor wa movie. Siri yako vipi kwa sasa?
Tumetoa series mpya inaitwa Nyota, ipo Showmax.
Okay.
Yeah, hiyo ndio ipo sasa hivi, like imetoka a week or two I guess. Kwa hiyo kama mtu ana Showmax au hana Showmax inakuwa ni rahisi, uki download Showmax then una search Nyota series, Nyota as in a star, then yeah, you're gonna see everything right there. Mimi niwaambie kwamba more to come, na kama kuna mtu ana series yake au movie, single movie in Rwanda, I reach out to you, then we can make it out. So lazima kuwa na budget, tunaweza tukafanya for free so that we can market our talent and all that and our business, I mean.
Okay, very nice. Kwa kumalizia kabisa, labda kuna message fulani ambayo iko labda iko moyoni juu ya washabiki zako kutoka Rwanda maybe, alafu tukushukuru kwa time yako.
Yo, let's believe in God, man. I know kila mtu ana kitu chake cha kubelieve, but man, let's pray, let's pray, let's pray, man.
Yeah.
Vitu haviji kwa mchezo.
Mungu yuko pale, Mungu yuko pale, Mungu ndo anafanya kila kitu kiwe hivyo. So let's believe in God, let's pray and yes, let's work hard. That's it.
Okay. Tukushukuru sana kwa time yako RJ, na asante sana kwa kuzidi kutupush kama industry ya Rwanda, RJ.
Urakoze cyane my brother, urakoze.
Urakoze. All right.
You're listening, The Industry with Professor Y on 93.1 Fine FM. Fine FM.